Halo, inakuwaje bro?
Kapteni, mambo vipi Kapteni Nyota?
Safi sana, uko fresh?
Nashukuru, mambo yote tumeachana sasa hivi.
Sasa siwajua bana, tuko kazini na kuna watu ambao wanahitaji sana kufahamu nini kinaendelea baada ya tetesi tetesi kwamba ameshatoka. And of course mimi nimekuwa pale bana, kama unaweza kutu brief kidogo yani.
Alhamdulillah Matonya ametoka.
Aha.
Matonya sasa hivi yuko nje. Hata tumetoka kumpeleka ogelea hapo.
Sure.
Yuko nje kama vile tumeachana na wewe, kwani watu hawakuamini?
Wanaamini, lakini unajua bana, umekuwa mstari wa mbele, kwa hivyo wangetaka pia kusikia kauli yako mwenyewe kuthibitisha kabisa yani.
Alhamdulillah ametoka na Mwenyezi Mungu ametenda.
Aha. Sure.
Mungu ameweka baraka yake na for now Matonya yuko nje.
Sure.
Alhamdulillah.
Alright, ni nini ambacho watu huku nje wanahitaji kufahamu kuhusiana na Matonya baada ya kutoka? Nini kinaendelea baadaye? Kesi kuitikia nini na nini, hivyo vitu vyote.
Yeah, hivyo vitu vyote vipo kama tarehe 30 inshallah atakuwa na kuitikia na atakuwa hivyo, yani atakuwa amepangiwa kuja na kwenda, kuja na kwenda. Ndio.
Sema tumekuona pale ukimpokea Matonya. Furaha yake ilikuwaje ama reaction yake ilikuwaje first kabisa baada ya kuwa ametoka gerezani pale, kwa sababu tulikuwa mbali fulani hivi.
Amefurahi. Unajua mtu ukitoka jela ni kama umezaliwa. Umetoka kwenye matatizo na umeingia kwenye, unajua tatizo ni lile kufungiwa, lakini si kwamba ati matatizo mengine. Na ukiachiliwa uhuru basi alhamdulillah unasikia uko relieved.
Sure.
Ndiyo.
Labda kuna vitu amekatazwa kuvifanya muda huu yuko nje kutoka gerezani, lakini yuko ndani ya Kenya. Kuna vitu amekatazwa kufanya, vitu vingine ameruhusiwa kufanya. Labda kwa mfano shows ameruhusiwa kufanya, kazi za kimuziki ameruhusiwa kufanya, vipi amekatazwa, vitu kama hivyo.
Hiyo bado sijakuwa na uhakika nayo, sitaki kutoa habari za kirongo, lakini nitafuatilia.
Aha.
Hiyo cha muhimu ilikuwa kwanza atoke. Yes.
Sema kuna watu walikuwa wanasema kwamba kila kitu huwa kina sababu yake, kila kitu kina funzo, kila kitu hata kama ni kibaya lakini kina faida zake baadaye. Wengine walikuwa wanasema kwamba muda huu labda Matonya aichukulie kama changamoto, lakini pia ajaribu hata kama ni kuja na EP, ngoma nini na nini, at least watu wamsikilize kwa sababu ni yuko kwenye trending, of course tunaiona hiyo.
Ndio.
Vipi wewe kama mtu ambaye umekuwa karibu naye sana, mambo na muziki na nini, labda mna mikakati kama hiyo?
Kabla ya Matonya kushikwa kulikuwa na mikakati hiyo, na alikuwa tayari ameanza kufanya ngoma.
Sure.
Kwa hivyo we hope so atakuwa na EP.
Sure.
Manake alikuwa amefanya ngoma mbili, lakini kwa uwezo wa Mungu ataongezea zitakuwa EP ya ngoma 5.
Sure.
Ndio.
Sawa, bana, najua baadaye utafunguka mengi zaidi, lakini kwa muda huu ni kwamba una Matonya labda umechoka, unahitaji.
Nimechoka ndugu yangu, nimechoka sana, na wewe mwenyewe unaona, ye Matonya pia amechoka, tutafuta mahali anyolewe, arudi sawa, kufanyike mambo yarudi kama kawaida inshallah.
Sure. Sure. La mwisho tu, kuna watu ambao wanasema kwamba mbona hatujaona hata mwanafamilia yake wa karibu kabisa, ni watu wadau wa muziki ndio ambao wamejitolea kipaumbele kabisa kumpambania. Nini kinaendelea? Kuna watu hawafahamu hichi, ama labda kuna mtu alikuja familia yake lakini watu hawajui.
Wallahi Allahu yaalam. Nikizungumza hivyo ni Kiarabu, ni kwamba Mungu ndio anajua. Sisi hatujui chochote wala hatuwezi zungumzia hilo, isipokuwa bora ametoka na bora yuko salama.
Sure. Sure.
Yes bro.
Asante sana kwa taarifa yako, watu wameelewa kabisa.
Yaani wewe umeniacha sasa hivi, kumbe ulikuwa unaenda kutengeza taarifa.
Sasa ndo kazi zetu mkubwa.
Haya brother, salute sana. Kuna chengine nataka kujua?
Labda kama unahitaji uzungumze, kama umesahau, labda kama unaweza pia kutaja, by the way, kama unaweza pia kuwataja, kuwa recognize wale watu ambao wamelipambania hili, kwa sababu umekuwa ukiwataja, lakini kwa kuwa hii ni video ambayo tumefanya mara ya kwanza baada ya kutoka, ni vizuri pia kuwakumbusha watu.
Hapana sasa. Hapa tutajani majina, nafikiri kwa saizi sitaki kutaja mtu yoyote.
Okay.
Kwa yule amesaidia, manake tukitaja tutataja watu milioni 2. Kuna wengine wamesaidia pia kwa dua.
Yeah, kweli.
Na hao pia ni katika msaada.
Sure.
Yes, kwa hivyo tusianze kutaja tukataja tukataja, hatutamaliza.
Kweli.
Yes bro,
Asante sana kwa muda wako bro.
karibu sana Captain John.
Lakini pia tuombee hata nafasi huko kwa bosi na as in kwa Matonya mwenyewe tumtokee bana.
Hakuna shida, baada ya siku 2 ama 3, acha relax, alafu inshallah tutafanya mahojiano naye.
Okay. Sure. Aya, asante sana mzee.
Asante.